Mechi ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji imeweza kusogezwa mbele kutokana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea cha ajali ambayo imetokea siku kadhaa nyuma kutokana na basi ambayo walikuwa kusafiria kuweza kupinduka pamoja na kuingia mtoni, yani kuzama katika mto. Lakini cha kumshukuru tu Mungu ni kwamba wachezaji wote walitoka salama na makocha walitoka salama na walipata majeraha tu. Wapo ambao wamepata majeraha makubwa makubwa ikiwemo daktari, lakini wengine wamepata majeraha madogo madogo. Lakini mechi yao ilibidi ichezwe hii leo tarehe 15, lakini imeonekana kwamba sio ungwana kwa sababu timu bado haijarecover vizuri, haijawa na muunganiko mzuri kutokana na ajali ambayo wameipata. Lakini si mara ya kwanza kwa timu ambazo zinacheza ligi kuu kuweza kupata ajali za hapa na pale. Kumbuka tu JKT Tanzania iliweza kupata ajali msimu uliopita, lakini wengi wamehoji kwamba ni kwa nini zinakuwa ni ajali tu za mechi za Simba na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiangalia tu ni ajali tu za kawaida, sio kwamba eti kuna mkono wa mtu ama kuna shiriki ama kuna nini. Ni ajali tu ambazo unaweza ukaona chanzo chake na nini, sio ajali za kutatanisha kwamba inakuwa ni hivi na hivi. Kwa hiyo hiyo dhana ya kwamba Simba ndo anasababisha kupata ajali, nafikiri watu wangeiweka pembeni, kwa sababu sio jambo zuri kuweza kukisia vitu kama hivyo ambavyo vinatokea kwenye michezo. Kwa hivyo mechi yao itachezwa tarehe 19 na Yanga wamerudi kileleni kwa pointi 2 zaidi, na Simba yuko nafasi ya pili akiendelea kupambania ile nafasi yake ambayo yuko kila siku. Kwa hiyo akija akishinda mechi yake basi anarudi zake kileleni, lakini endapo yatatokea vinginevyo basi Yanga ataendelea kuongoza ligi vile vile kwa pointi 1 mbeleni. Ikumbukwe tu kwamba wiki iliyopita kulikuwa na matukio mengi ikiwemo tukio la Ladack Chasambi kuweza kumake headline baada ya kujifunga kwenye mechi dhidi ya Fountain na kusababisha draw na timu ikaweza kudrop point hatimaye kushuka katika msimamo wa ligi. Lakini baadaye akaweza pia kuwafurahisha mechi iliyofuata na kuweza kufunga goli na kuweza kuwafuta machozi mashabiki, na alipewa zawadi nyingi na vitu vingine kama hivyo. Lakini stories zinaendelea kuwa nyingi kwa sababu kwenye interview ambayo ameifanya alimzungumzia Haji Manara kwamba ile goli anampa mzungu, ambaye mzungu kama tunavyojua si ni Haji Manara. Ni kejeli ambazo amekuwa akizitoa akitolewa na watu endapo anawakera na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wengi waandishi wa habari wamezungumza na kusema kwamba anatakiwa kijana aombe msamaha kutokana na kile ambacho amekizungumza, kwa sababu ni kama ubaguzi fulani hivi kwa jamaa ambaye ana ulemavu wa ngozi. Kwa hiyo mambo ni mengi. Unazungumziaje ile tukio la Ladack kuweza kumuita Manara mzungu? Ni sahihi au sio sahihi? Drop your comment hapo.